Lakini nilikuwa nasubiri kwa hamu kwa sababu ni ujio wangu mpya wa New Keisha, Malkia Keisha. Kwa hiyo naamini mtaenda kufurahia burudani humu ndani na mtaenda kufurahia kazi nzuri ambayo maproducer, watu wengi wameshirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuifanya kazi kuwa nzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba karibuni sana, naamini mtaenjoy. Yes.
Wageni ni wengi sana na especially kutoka kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wali expect labda speaker wa bunge angekuwepo.
Speaker ana issues Mbeya kule, kama mliona kuwa kuna mafuriko, kwa ana majukumu mengine, lakini kuna mwakilishi wake pia yupo hapa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya masuala haya ya maendeleo ya jamii pamoja na sanaa na michezo. Kwa hiyo bunge liko hapa.
Okay.
Yes.
Miaka 10 ulisema haukuwepo kwenye game, like recording kama hivyo ambavyo umerekodi. Tuambie experience ya kurekodi na sasa hivi ulimwengu umeturn, like kutoka tu kule ambako mlikuwa kwenye analog, sasa hivi tuko kwenye digital.
Tofauti ndogo sana. Zamani tulikuwa tunaingiza mara mbili sauti kwenye verse, tulikuwa tunaimba mara mbili ili ishibe. Sasa hivi unaingiza one take tu.
Okay.
Yes.
Huo ndio tofauti ambao umeugundua.
Hiyo ndio the only difference, lakini vingine unaimba tu pale na beat unaenda basi. Unanata na beat umemaliza. Yes.
Nyimbo zitaanza kupatikana rasmi lini mitandaoni baada ya leo?
Leo saa 5 kamili.
Usiku.
Yes.
Na video yoyote labda itakuwepo kwa ajili ya kuachia kwenye project video labda?
Nini?
Video.
Tulieni, mambo mazuri hayataki haraka.
By the way, Malkia hongera, umependeza sana leo.
Asante sana.
Okay. Tuambie kuhusiana na jinsi ambavyo ulikuwa umejiandaa kwa siku ya leo kuhusiana na dress code. Najua ulikuwa umeshapania kwa muda mrefu sana jinsi ambavyo jamani tumzoom Malkia kidogo jamani. Gauni hili jamani.
Rangi nyeupe ina siri gani kwako?
Eh?
Album yangu inaitwa Mwangaza. Na mwanga ni mweupe.
Okay.
Yes, ndio maana nimeona nivae nguo nyeupe.
Okay.
Okay.
Yes, kwa sababu nataka niwape matumaini wa Tanzania. Yeah.
Haya manyoya ya kuku au?
Utajua hivyo.
Umedesign mwenyewe lakini si ndio?
Tumeshirikiana na designer.
Okay.
Nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, yes.
Ni kiasi gani labda ile gauni?
Ah, no. Siwezi kutaja bei.
Kwa wasanii wa zamani wa kike tumeona Komando Jide, lakini tunafahamu kuna wasanii wengi ambao mlikuwa mkifanya pamoja kipindi hicho, lakini hatukuona leo.
Kwa mfano Mwana FA yupo kwenye majukumu pia, anahitajika kwenye jimbo lake. Lakini kuna Fid Q ilikuwa aje, sijui kapata dharura gani, I don't know. Yeah, kuna siku hizo sijawasiliana naye kwa sababu sikuwa na namba yake. Kwa hivyo wengi, lakini kuna wengine wanakuja pia. Kwa sababu kwa mfano okay, niishie hapo.